Changamoto zinazomkabili kijana na namna ya kuzitatua. Changamoto zinazomkabili kijana na namna ya kuzitatua. Muda uliopita tuliangalia madhara ya kiteknolojia. Kile kitu tumejifunza na tumeona, tumegundua kwamba watu waliobeba na maono hawafi mapema, hawafi mapema, hawafi mapema. Kwa hiyo tumeona maono pia ni tiba, maono ni dawa inayoweza kumfanya mtu akawepo na akaendelea kuishi. Kwa nini? Maono yake yanampa nguvu ya kusimama na kusonga mbele.
Mbele.
Sasa acha tuangalie maana ya maono. Tuko kurasa namba 12. Maana ya maono. Tutaangalia maana ya maono kurasa namba 12. Maana ya maono umeiona pale juu.
Amina.
Na katika maana hii tutaangalia mitazamo ya watu wanne. Tutaangalia mtazamo wa kifalsafa, lakini pia tutaangalia mtazamo wa Kikristo, tutaangalia mtazamo wa wanazuoni. Kwa hiyo tutakuwa na mitazamo mitatu, wanasemaje juu ya maono. Tuangalie mtazamo wa kifalsafa. Mtazamo wa Aristotle, yeye anasema maono ni zaidi ya kuona, ni telos, yani kusudi. Maono ni zaidi ya kuona, ni kusudi. Telos ni neno la Kigiriki, ni kusudi. Maono ya mtu ni kanuni elekezi inayounda hatua na kuelekeza maisha kuelekea mwisho wenye maana. Kuelekea mwisho wenye maana. Kuelekea mwisho wenye maana. Mwanafalsafa wa kileo kama vile Sartre, yeye anasema maono yanafungamanishwa na uhuru na wajibu. Mtu lazima atengeneze maono yake ya maisha ili kuepuka kukata tamaa. Hivyo yanakuwa mradi wa ufahamu wa mambo tata yaliyofungamana na nafsi. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maono ya mtu ni kanuni elekezi. Ni kanuni elekezi. Yaani maono yanamsaidia mtu, yanamsaidia kijana, yanamsaidia mwanafunzi, yanamsaidia mfanyabiashara, yanamsaidia mfugaji, yanamsaidia mkulima kuiona kesho na kuipangilia katika ubora. Maono yanamfanya mtu kesho aepukane na mambo ya kukata tamaa.
Amina.
Maono yanamfanya mtu asichoke safarini.
Amen.
Kila anapopiga hatua kwenda, anaona mahali anapotakiwa kwenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila anapopiga hatua, anaona anakaribia mafanikio. Kila anapopiga hatua, anaona anaenda mahali pazuri. Wakati anataka kukata tamaa, anaona anakaribia kuvuna.
Amen.
Wakati anataka kukata tamaa katika ufugaji, anaona ng'ombe wanne karibia wanazaa.
Amina.
Wakati anataka kukata tamaa, anaona biashara yake kunatokea kitu kingine kama ongezeko kwenye biashara yake.
Amina.
Wakati unaona maono na kuweka maono, amini hayo maono, Yafanye maono kuwa dira, na wewe uwe mtumwa wa hayo maono.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Ili utumikie maono. Yaani mahali umetarget kufika, ni lazima uwe mtumwa wa kufanya kile unachotakiwa kukifanya ili ufike kwenye kusudi.
Amen.
Kwa nini watu wengi wanafeli kwenye maisha? Kwa nini watu wengi mambo yao yanaharibika? Kwa nini watu wengi wanakata tamaa? Wanafanya mambo bila maono. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Kuna mtu yuko hapa?
Amina.
Wanafanya mambo bila maono. Biblia inasema pasipo maono taifa hufanya nini? Watu wacha kufanya nini? Kujizuia. Maono. Aliye na maono hakati tamaa. Aliye na maono hakati tamaa.
Amen.
Kila akilala akiamka anaona kesho yenye ushindi.
Amina.
Kila akilala akiamka anaona kesho yenye mafanikio.
Amen.
Kila akilala akiamka anaona kesho yake iliyo bora.
Amen.
Maono. Ishi na maono.
Amen.
Kijana, ishi na maono.
Amina.
Kijana, ishi na maono.
Amina.
Taifa linakungoja.
Amen.
Mungu anakungoja.
Amina.
Jamii yako inakungoja.
Amen.
Mungu, wazazi wanakungoja.
Amina.
Lazima uwe mtu mwenye maono.
Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amina.
Lazima uwe mtu mwenye maono.
Maono.
Mwambie jirani yako, mwenye maono hakati tamaa. Wakati leo hana kitu, maono yake ya mbele anaona kitu.
Amen.
Haleluya! Na ndio maana hakati tamaa, hakati tamaa.
Amen. Amina. Amina.
Kwa hiyo mtazamo wa wanafalsafa wao wanasema maono ni zaidi ya kuona. Maono ni zaidi ya kuona.
Amen.
Wakati wengine hawaoni chochote, mwenye maono anaona kitu.
Amina.
Kuna mtu hajanielewa? Acha turudi kwenye Biblia kidogo tuitazame. Wanafunzi wa Yesu walikwenda kuvua samaki, na walipoenda kuvua samaki walipiga kazi usiku kucha, hakuna kilichotokea, hata dagaa hawakupata. Tusaidie Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Hakupata hata dagaa. Mwenye maono akafika, akaambia, vipi, mnakaa chochote hapa? Sema yeye mkuu, hali mbaya hapa. Haleluya.
Amen.
Akaambia, sikiliza sasa, kamateni nyavu zenu, shusheni pale. Asema ehehe, hapo ndipo tulipokuwa usiku kucha na hatujapata chochote mkuu.
Amen.
Nimesema shusheni nyavu pale. Haleluya.
Amen.
Pale pale walipotoka, pale pale walipokesha, waliposhusha samaki za kutosha.
Amina.
Kuna mtu yuko hapa aliye na maono haoni kama wengine wanavyoona.
Amen. Amina.
Wengine hawaoni fursa, mwenye maono anaona fursa.
Amen.
Anaona fursa.
Amen.
Haijalishi yuko kijijini, haijalishi yuko mjini, haijalishi yuko kwenye mtaa, wala yuko wapi, whatever, vyovyote vile iwavyo, potelea karibu, yeye anaona fursa.
Amina. Amen.
Unashangaa mtu anaibuka mahala wakati watu hawezi kujua wafanye nini, anatokea mtu anakuja kufanya kitu na anatoka pale ni tajiri, anatoka pale amefanikiwa, anatoka pale amestawi, anatoka pale anaonekana na hatua kubwa amepiga. Unaanza kushangaa, baada ya siku kadhaa unasikia mambo yake yamebadilika, kanunua gari, kafanya hivi na vile, kajenga nyumba mahali fulani, kafanya hivi na vile. Sababu ni nini? Maono.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mafanikio hayatoki mbinguni.
Amina.
Ashukuriwe Mungu. Tunapomwomba Mungu, Mungu ninaomba unibariki, Mungu hashushi gunia la hela wala haleti fuso ya pesa kwako. Mungu anachokileta anakuletea akili njema ya Zaburi 111 mstari wa 10.
Amina.
Wamchao Bwana wana akili njema.
Anakuletea maono ya kuona ufanyeje ili upate pesa.
Amen.
Oh, kila mahali ulipo kuna pesa. Kuna mtu yuko hapa?
Amen.
Kila mahali ulipo kuna pesa.
Amina.
Ni kijijini kuna pesa.
Amen.
Ni mjini kuna pesa.
Amina.
Ni senta kubwa kuna pesa.
Amen.
Ni senta ndogo kuna pesa.
Amen.
Kinachotakiwa siku zote samaki unaswa kwenye mtego.
Amina.
Kama hakuna mtego huwezi nasa samaki.
Amen.
Lazima kuwe na mitego.